Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
E bwana, wiki iliyopita imekuwa na mambo mengi sana haswa katika tasnia hii ya muziki. Tunaona kuna mambo mengi ambayo yametokea katika wiki iliyopita. Tumeona moja kati ya drama ambayo imeweza kuibuka katika wiki iliyopita ni drama ya NANDY pamoja na BILLNAS. Kuna video ambayo IMEVUJA ikimuonesha BILLNAS akiwa na NANDY, kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kwa mashabiki na kimeweza kujadiliwa na watu wengi sana. Watu wengi wameweza kupinga swala hili na kuweza kuwatupia lawama NANDY pamoja na BILLNAS. Lakini pia siku ya jana, Jumapili ya jana bwana, DIAMOND PLATNUMZ pia aliweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuweza kushare zile Insta stories zile akiwa na mpenzi wake Hamissa Mobeto. Lakini pia kwa upande mwingine pia aliweza kushare story kupitia story tabu yake akiwa na mrembo fulani mwenye asili ya Kihindi. Watu wengi wameweza kuchukizwa kwa hichi kitu ambacho kinaendelea kwa mastaa wetu kwa sasa hivi, wengi wakidai kwamba mastaa wanaweza kumisbehave kwa sasa hivi na ustaa sasa umezidi, watu wanatumia sana kiki kuliko kuweza kufanya kazi. Sasa leo hii mmoja kati ya wadau wakubwa wa muziki hapa Tanzania ambaye pia ni waziri ofisi ya makamu wa rais anayeshughulika na muungano na mazingira, Mheshimiwa January Makamba ameweza kutumia kurasa yake wa Twitter kuweza kuwahasa wasanii. Ameweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza akiwa na wahasa wasanii kuweza kuwa makini sana na swala zima la ustaa waliokuwa nao. Nikinukuu alichokiandika January Makamba leo hii, ameandika kwamba to my young celebrity brothers and sisters, fame is a responsibility. Handle it gently. It can last for 15 minutes, long enough for us to be introduced and move on. It can last for a lifetime and guarantee your immortality, or it can last just long enough to destroy you. Huo ndio ujumbe wa January Makamba kwenda kwa maselebu wetu wa Tanzania. So maselebu sasa hivi wameweza kujisahau sana. Tunaona kuna video nyingi sasa zinavuja za mastaa sasa hivi wakiwa faragha, video ambazo hapo mwanzoni zilikuwa ni mambo ya ajabu sana kuziona katika mitandao ya kijamii, lakini sasa tunaona ni kiki, hatufahamu kwamba ni nini wenyewe wameamua tu kufanya hivyo kuonesha mashabiki ni vitu gani ambavyo na experience au ni nini. So January Makamba ameweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuwahasa mastaa kwamba wawe makini na ustaa waliokuwa nao, kwa maana unaweza kuwa star kwa muda mrefu lakini inaweza kuletea matatizo makubwa. Lakini pia ustaa unaweza kukujenga ukawa mtu mkubwa, lakini kwa muda mwingine pia ustaa unaweza kukuharibu. So wawe makini sana na ustaa waliokuwa nao. Huo ndio ujumbe wa January Makamba kwenda kwa mastaa wetu wa hapa Tanzania.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.